Hii kitimbwi yaya ni vurugu isiyokuwa na mwisho. Yaani huyo Malawi anaweza akapikutana na ngumi ya laiti alafu akapoteza kumbukumbu ya kurudi kwao, akaona Malawi ni hapa hapa Dodoma kwa Watanzania. Alafu vile vile hii kitimbwi yaya anaweza akakutana na hatari kubwa, yani inaweza ikamwathiri. Hii ndio inaitwa kitimbwi yaya. Yaani hii inaweza ikavuta profile ya akili yake, ndio hii inaitwa kitimbwi yaya. Yaani hii Malawi lazima ajue tu kama kaya kanyaga kwa Mandonga mtu kazi.
Misanjo, Mandonga anaongea sana, Mandonga anaongea sana.
Can we start right now?
Yes.
Maybe we should start right now. Where's the glove?
Hapa hapa.
Just give me a glove.
Hakuna, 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 hamna. Hakuna, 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 hakuna. Hakuna.
Bwana, ujue mimi naitwa Mandonga mtu kazi. Cha kwanza huyu bondia nilichomuhifadhi na kumwonea huruma baada ya kuona amekuwa mpole akisema anaonewa kwenye kilo, nikaona huyu ni mgeni, tusimnyime haki ya taifa lake. Ila mimi kawaida yangu mabondia kama hapa hapa makofi makali tu, yaani hiyo inafahamika, haina mbambamba haina nini, hapa hapa akitaka tunampitia kaa kipanga. Mimi ndo mtu kazi, ni mtu wa kazi, sijawahi poa.
Misanjo anasema yeye atakupiga kesho ulingoni, ndio anavyosema Misanjo. Hapa hapa, kwa sababu hakuna sheria, hakuna kanuni, hawezi kurusha ngumi, ila anasema kesho raundi ya pili haumalizi bwana Mandonga.
Asante, asante sana, asante sana. Ila nasema hivi, sina maneno mengi. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Ile ngumi ya kitimbu yaya inamhusu huyu. Huyu anataka tunampiga, akitupiga kama tumempiga tu, na tukimpiga tumempiga. Kwa hiyo hii problem anaotaka eka eka, mimi ni mzee wa kufuatiaga makelele, ndio maana na trend kwenye Tanzania, bondia mjeuri, bondia mwenye nidhamu, Mandonga mtu kazi.
Misanjo anasema hivi, anasema Watanzania wote mliojaa hapa, kesho mtapata aibu kubwa pale Chinangali Park.
Yeah. Yes.
Misanjo.
I want to. Okay. Please, please, tomorrow come in large number. You see your boxer go down. I swear, I'm going to beat this guy. I'm going to knock him down. Come all of you tomorrow, you see yourself. Just come tomorrow.
Nashukuru pia kwa support kubwa niliyopata kwa ndugu zangu Makao Makuu Fitness Club. Na waahidi kitu tu, mashabiki wangu, hatuna kazi mbovu. Hatuna kazi mbovu mashabiki wangu. Kama bondia mwenzangu hajajiandaa vizuri, ajiandae kwa lolote, ila niko vizuri, nawapenda sana, ndio.
Segu, unasema una uhakika kabisa utampiga bondia, labda kwa mazoezi uliofanya utampiga raundi ya ngapi wewe ukiwa kama mwenyeji Segu?
Kama bondia na maandalizi yangu jinsi nilivyojiandaa, naona kabisa nashinda KO nzuri, ila sijajua raundi ya ngapi, maana lolote linaweza likatokea, huu ni mchezo, yeah. Naamini ila amalizi. Yeah.
Mwidini, unakutana kesho na bondia kipenzi kabisa cha wana Dodoma. Yaani huyu ni star wa masumbwi hapa Dodoma. Labda unawaambia nini mashabiki wa mchezo wa masumbwi hapa Dodoma makao makuu? Mwidini.
Cha kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri na timu yangu Yard Box. Nipo vizuri, nimekuja salama, nashukuru salama. Cha msingi kumwambia tu tufike siku ya siku kesho tucheze mchezo. Asiongee sana, maongezi kibao, afu siku ya siku ila ni kwa ndivyo sivyo. Sio kesho tafika tutaonesha mchezo.
Yeye anasema ana uhakika wa kukupiga wewe. Wewe unasemaje hilo Mwidini?
Maneno yake na mdomo wake, yeye kama kuongea hivyo mwache aongee, siwezi nikamkataza. Mimi na tukutane uwanjani tucheze mchezo. Hata kama akiongea atanipiga ataniua, ni sawa, ni mdomo wake. Nataka mimi ni uwanjani.
Labda hizi kelele kelele za mashabiki wa Jonas Segu, wa Laurent Segu zinakutisha bwana Kevin?
Hiyo ni kawaida kuongea, ni mashabiki ni kawaida. Lakini siku kwa siku atashabikia Kwenye mchezo wacha shangilie, ni huku ni kwao, mimi sijulikani, lakini nitapata kujulikana ni kesho.
Asante sana, tukutane kesho katika viwanja vya Chinangali Park, pale ndipo mapambano haya yatakapofanyika. Asanteni sana.